Sikilizie. Haya, saa ngapi naenda hii?
Yaani mimi kutegeza kote masikio yangu hivi. Labda nitapata unyunyu wapi?
Au itakuwa kweli jogoo hapandi au itakuwa kweli jogoo hapandi mtungi kweli?
Hilo ndio itakuwa hilo ndo neno baba yule jamani, akipita bonge la mwanaume msuli nini?
Hamna kitu.
Eh!
Jogoo hapandi mtungi ya yomo yamo.
Jogoo hapandi mtungi.
Hakuna.
Hebu kuweni na adabu basi. Mnadhani wote wanawake humu ndani? Yaani saa 7 usiku hata usingizi hamna, mmeshupalia kusikia chumba cha pili wanafanya kitu gani? Kweni na aibu nyinyi, mtakuja kusutwa. Kama hamna kazi ya kufanya sasa hivi, laleni.
Kula,
Kula tu na wewe.
wala usijali, achana nao.
Kweli kwanza mimi naona hadi joto kwanza.
Tulale ndugu wangu bwana, hamna kitu.
Yaone. Sura zimewashuka. Haya, sikilizeni huko baba la baba anavyotembeza ukuni. Mpaka nyewe wenyewe hapo mnajinyea nyea tu. Laleni huko, hayo wahusu hayo.
Ili dundo mekitwa nisikia rohoni, mambo wazi hata pa kushika misipaoni. Tatizo dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufege, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya.
Mimi ndo naondoka zangu.
Ah. Hivi Zai, uliwezaje kubadilisha ndani nguo aliyekuwa shemeji yako yupo?
Mwajuma bwana jamani. Kwa hiyo mimi sasa uniamini? Eh? Sasa mimi nitafanya nini na shemeji ndani?
Sasa kitu gani ambacho kilikushindwa wewe kubadilisha hata chooni? Kwa sababu huyu ni mwanaume na siku zote wanaume hawatabiriki, eh? Na huyu nakwambia huyu ni mwanaume wangu wa maisha, nina malengo naye na nampenda hapa. Kwa hiyo sitategemea urafiki wetu ufe kwa ajili ya mwanaume. Na kuomba kuwa makini.
Sawa, nimekuelewa. Hata hivyo shemeji alilala mbona, ndio maana nikabadilisha nguo. Tena nibadilisha kwa kujiiba sana. Hebu niamini basi, eh? Jamani hata wewe.
Wewe nakujua vizuri, ndio maana nimekwambia hivyo. Nakujua. Hey.
Jamani, unajua Mwajuma unanichekesha. Sasa mimi na wewe nani ambaye aminiki? Wewe tena ninapokujua, haunaga ushemeji wewe, tunakulaga. Nenda zangu kazini mie.
Mna madundo tunatetewa sana, mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake. Na undo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kufa.
Hey. Baba na baba. Eh? Mbona kama sio wewe? Yaani nilivyokuona kama sijakuona hivi. Ah, yaani umependeza. Yaani mtu akikuona uko barabarani anajua bonge la baba, una mipesa yako mjini. We! Hey, du.
Kimwaju, mke wangu umekuwa kunishusha kila siku. Yaani hakuna hata siku moja umenipandisha japo ngazi mbili. Yaani kwa hiyo leo kwa sababu nimevaa nimependeza, ndio nimekuwa baba la baba. Kwa hiyo nisipopendeza na kwa toto la toto.
Ah, mna sina maana mbaya bibi wangu. Yaani umependeza mno. Ah, kama sio wewe. Jamani maisha haya. Hey.
Sasa kwa taarifa yako Kimwaju, Mimi hizi ni enzi zangu. Wewe tumekutana tu huku bwana. Mimi zamani nilikuwa nikivaa nakamatwa mpaka serikali ya mtaa napelekwa. Kwa nini nazalilisha tabaka tawala? Yaani mwenyekiti kavaa pensi imechanika imetoboka. Halafu mimi nimeshine nguo kama zile. Nakamatwa naenda serikali ya mtaa kushtakiwa. Kwa hiyo unavyoniona hivi, naweza kusema nimerudia enzi zangu za kushine.
Yaani unafikiri mtu hapo atajuaje kama unakata kwa mwanamke? Anajuaje kwa mfano? Anajua wajumba wako mjini kabisa unatamba. Jamani jamani.
Kwa hiyo Kimwaju, kukaa kwako ndo umeshikia bango kiasi hicho.
Wewe nawe utaniwi. Mimi si nimetania tu jamani.
Sawa, lakini ukawa ukijua maneno ni akiba na akiba siku zote huwa haiozi. Kesho na kesho kutwa nimejipata nimesimamisha milosheni yangu miwili ya gorofa na kupiga dongo nalia au nanuna, staki. Ukumbuke maneno yako ni akiba.
Mimi kwa hayo, mimi mwanzo kuhusu matani hata sikasiriki. Ah, vipi mwenzangu kutoka huko unaenda kudanga?
Kimwaju, mimi ni tofauti sana na wewe. Yaani wewe ukivaa ukapendeza, safari zako zote zinakuwaga kwa wanaume, unaenda kutafuta mabwana. Lakini mimi ukiona siku hizi navaa napendeza, nishajipata, nishajigundua mimi natakiwa nijitafute. Kwa hiyo naenda kupambana kutafuta kazi ili nitengeneze kesho yangu.
We, mimi mwanzo hapa nilipo nimeshaacha. Hivi ningekuwa kama zamani hiyo kazi ninaifanya, ningeruhusu nyumbani kwangu nikae na mtu? Ah, wote mngekuwa hampo kwangu. Sasa hivi nimeacha, nimekuwa dada. Bwana, tungeenda kwanza kunywa chai ndio uondoke. Ushanielewa eh?
Umenikosa. Nawahi kupambana ili kesho na mimi niwe na kwangu. Kwa hiyo.
Ah, jamani. Ah? Baba we, kidari wangu.
Na undo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyanga nyanga, na undo mdundo imara.
Hey. Ah? Bwana ndo kashakataa kunywa chai. Kanywa mimi.
Samahani sana Zai. Najua nimekuchelewesha sana na umekaa hapo umenisubiri muda mrefu. Ila nilishindwa cha kufanya kwa sababu Mwajuma alikuwa akiniongelesha ongelesha, kwa hiyo nikashindwa jinsi ya kumwacha haraka haraka. Kwa hiyo nisamehe kwa kusubiri muda mrefu.
Umeanza lini kuwa na mahusiano na Mwajuma?
Sio muda sana. Vipi? Mimba yangu umetoa, si ndio?
Ilitoka.
Kidali, unajua hii mimba inakuwa mpenzi wangu. Alafu kinachonishangaza mpenzi wangu, sioni hata jitihada zako. Unatakiwa sasa hivi ufanye kazi ili kuweza kuwekeza kwa ajili ya mtoto wako baadaye, yaani kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye na familia yako. Umenielewa mpenzi wangu?
Mpenzi wangu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu ambacho ukifahamu. Hakuna siku itakayolingana mapambano kama hizi siku za mbele hizi. Kwa sababu kwanza nina furaha ya kuwa baba mtarajiwa. Cha pili, nawaonyesha hawa wanaume hawa wavaa shanga kwamba mimi kidume. Usipambane vipi hapa?
Yaani nimefurahi kusikia hivyo. Yaani nimefurahi sana. Sasa hivi yani unatakiwa ukatafute kazi. Sawa mpenzi.
Sijali.
Hata ungekuwa wewe kuweza uwe na mahusiano na mtu mwingine afu mimi niweke pembeni kweli?
Okay. Sawa. Lisingekuwa jambo jema. Na hilo lishatokea, basi tuangalie jinsi ya kufanya.
Nakupenda na unalijua hilo. Sema tu kupotezeana.
Karibu. Hey, wifi, niambie.
Poa.
Karibu.
Asante.
Vipi, mnaendeleaje?
Mi mzima tu wifi. Wifi, hivi bado Kidali hapatikani?
Niambie. Hapatikani kabisa. Nimempigia simu hapatikani, mwisho wa siku imezimwa kabisa yani.
Sasa atakuwa kaenda wapi?
Sijui hata wifi yangu. Vipi wewe umempigia?
Yaani bado simpati. Yaani kinachonitatiza ni hali yangu. Sasa Kidali anajua kabisa kama mimi ni mjamzito afu anaondoka kweli.
Jamani wifi yangu, usijali kipenzi. Nitajaribu kumtafuta, nikimpata nitakwambia usiwe na wasiwasi, tuko pamoja. Sawa wifi yangu,
Sawa.
usiwe na wasiwasi. Karibu basi ndani. Ingia wifi yangu, karibu.
Asante. Nitakuja siku nyingine, nikopo na haraka naenda huko.
Hamna shida, usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Tuko pamoja wifi.
Baadaye.
Haya wifi.
Nafahamu. Ya, nina ombi moja. Naomba univumilie sana kipindi hiki ambacho tunakaa kwa Mwajuma. Hata mimi sijisikii vizuri. Lakini ni kuahidi soon tu tutatafuta sehemu nyingine tutaenda kukaa endapo nikijipata vizuri.
Hadi lini?
Nafikiri haitochukua muda kwa sababu niko katika harakati za kujipambania na mimi kuona kwangu.
Mimi nachotaka sasa hivi Mwajuma ajue kama mimi na tuna mahusiano.
Zai, sasa kama Mwajuma akijua halafu akatutimua, wewe unafikiri tutaenda wapi?
Itajulikana hapo hapo pa kwenda wapi. Ila anachotaka sasa hivi Mwajuma hajue kama mimi na wewe mtu na mpenzi wake.
Sasa mimi nikushauri kitu. Nenda kwanza kazini, alafu ukirudi tutajua cha kufanya.
Mimi naenda kazini. Lakini kama nilivyokuambia, tena zingatia maagizo yangu niliyokuachia. Ukishindwa kumwambia, nitamwambia mimi.
Wazi hata pa kushika misipaoni. Tatizo dundo la ukunongwa, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya.
Ndugu yangu.
Vipi kaka? Karibu bwana.
Asante. Ndugu yangu, mimi nimeona bora nipitie hapa nikwambie tu kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu. Kimsingi bwana, mimi bwana sasa hivi nashangaa tu ghafla jogoo hapandi mtungi. Tena imefika hatua sasa imekuwa fedhea. Nimekuwa na Viola mpaka nimeaibika kwa kweli. Yeye kajitahidi sana lakini nimekosa kabisa hisia ya kuonesha ulijali wangu.
Ina maana unataka kusema yale aliyoyasema Rose kwenye kikao yana ukweli?
Mimi mwanzo sikuwa hivyo. Yaani nashangaa tu baada ya yeye kusema mambo yamekuwa tu hivyo ghafla. Lakini sikuwa hivyo tangu awali.
Hebu nisikilize ndugu yangu. Unajua jambo hili linasababishwa na mambo mengi. Cha kwanza, inawezekana unakuwa na msongo wa mawazo sana, au unapokula haushibi kwa wakati pindi unapotaka kulifanya hilo tendo. Sasa mawili kati ya haya, inawezekana moja ndo linalokusumbua. Hebu niambie ni lipi kwanza.
Ila msongo wa mawazo sidhani. Na hata haya mengine sidhani kama lipo linalonisumbua. Kwa sababu yale imekuja ghafla tu.
Ila cha kukushauri kwanza, unajua mwili unahitaji kujengwa. Unatakiwa uzingatie mazoezi, lakini pia ule kwa wakati, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vitaingiza virutubisho vitakavyofanya mwili wako uwe na nguvu ya kupambana na chochote ambacho kinatokea mbele yako. Sijui kama unanielewa Bwana Madebe.
Mimi nimekuelewa. Na nashukuru kwa ushauri wako. Lakini na mimi nikwambie tu kama itatokea utasikia dawa labda ili ije kusaidia, na mimi naenda kupambana nipate dawa.
Usijali, wewe ni ndugu yangu. Kama nitasikia chochote kuhusu matibabu ya haya mambo, basi mimi nitakufanyia mchakato.
Wacha niendelee na majukumu mengine.
Sawa ndugu yangu, haina shida. Ila pole sana.
Shapoa.
Tatizo dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe.